Mahakama imegubikwa na huzuni huku ikiomboleza kifo cha Jaji David Majanja aliyeaga dunia jana katika hospitali ya Nairobi. Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome wameongoza taifa kuomboleza kifo cha mwanasheria aliyekuwa na matumaini na aliyejitolea. Majanja amehudumu katika nafasi ya jaji wa Mahakama Kuu tangu mwaka 2011. Ann Odida na taarifa kamili.
Katika mahakama ya Milimani hii leo, hali ya huzuni imetanda eneo hili huku wanasheria wakitoa heshima zao za mwisho kwa Jaji David Majanja aliyefariki dunia jana usiku baada ya upasuaji katika hospitali ya Nairobi. Rais William Ruto ameongoza taifa katika maombolezo ya Jaji Majanja, akieleza kuwa ingawa alikuwa hajafanya kazi katika mahakama kuu kwa muda mrefu, Majanja alikuwa katika hatua za kuboresha utaalamu wake. Jaji Mkuu Martha Koome ameeleza kuwa kufariki dunia kwa Jaji Majanja ni pigo kubwa kwa idara ya mahakama, wakati taratibu za mazishi zikiwa bado hazijashughulikiwa. Mahakama na tume ya huduma za mahakama itafanya hafla maalum ya kumuenzi kwa kufunga kiishara shughuli za faili yake.
As the judiciary and JSC will hold a ceremony of closing of the file proceedings here in the judiciary, along with other memorial services in his honor.
Kifo chake Majanja kinajiri chini ya mwezi mmoja baada ya kifo cha hakimu Monica Kivuti na kutumbukiza idara ya haki katika hali mpya ya huzuni.
And a very, very sad week and a very sad month, 2 months for the judiciary and the legal fraternity. We started by losing Honorable Kivuti by being shot dead while working. As if that's not enough, yesterday we lost a commissioner for the JSC.
Wengi wamemkumbuka Majanja kama jaji ambaye alitetea kwa dhati haki za binadamu.
That Justice Majanja was in fact the first judge in the division to deal with interpretation of constitutionalism, the rule of law, and upholding the human rights. Justice Majanja did a very sterling job. He gave good authorities.
Justice Majanja was a man who upheld the rule of the law, and his life is going to be immortalized through the decisions that he has churned out over the years.
Jaji Majanja aliteuliwa katika Mahakama Kuu mwaka wa 2011 na kuhudumu katika maeneo mbalimbali yakiwemo Homa Bay, Migori, Kisumu na Kisii. Vilevile alifanya kazi katika kitengo cha biashara na ushuru na hivi karibuni aliwekwa katika kitengo cha kiraia katika mahakama ya Milimani wakati wa kifo chake. Ann Odida, TV47.